Naomba mnielewe au mnieleweshe ninyi. Huyu ni Mungu, sawa eh? Huyu ni Mungu. Na mnielewe. Huyu ni Mungu. Huyu ni shetani. Huyu ni shetani. Huyu ni wewe. So kuna Mungu, kuna shetani, kuna wewe. Huyu Mungu anagombana na shetani. Wana ugomvi wao wenyewe. Mungu na nani? Na shetani. Wewe unahusika hapa? Kuna sababu unahusika hapa? Mungu anagombana na shetani. Mungu anagomba na nani? Shetani. Mwanadamu anahusika? Mwanadamu hahusiki. Mungu amegombana na shetani kwa sababu shetani alikuwa na kiburi chake cha kutaka achukue nafasi ya Mungu. Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye hataki ujinga, anaamua kumtupa huyu shetani wapi? Duniani ambapo kuna nani? Mwanadamu. Lakini mwanadamu alikuwa amemwandalia sehemu yake ya kukaa nzuri tu, haina taabu, haina magonjwa, haina dhiki, misusi ya kutosha, kila kitu kipo safi. Mwanadamu anaenjoy zake, hana baya, hajamkosea Mungu. Huyu amepewa kanuni za Mungu, aziishi fresh fresh, hana shida na yoyote. Mungu baada ya kugombana na shetani, shetani anatupwa huko aliko mwanadamu. Shetani anaenda kwa mwanadamu, anamdanganya mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Na mwanadamu kwa sababu hana nguvu kama alizonazo shetani, kwa namna moja ama nyingine mwanadamu anadanganyika, anafanya ambacho Mungu alimkataza, kwa sababu alishawishiwa na nani? Na shetani ambaye alitumwa na nani? Na alitupwa na nani? Na Mungu. Alitupwa alipo nani? Mwanadamu. Alafu Mungu anamwacha shetani ambaye ndo mwenye bifu naye, ndo wagomvi. Anamwacha shetani, anamuita mwanadamu, anamwambia mwanadamu, njoo hapa, mimi na wewe tuungane. Mimi mwanadamu na Mungu tuungane. Tunaungana tukampige nani? Shetani. So Mungu na mwanadamu wanaungana. Mwanadamu anachukua nguvu kwa Mungu ambako shetani alikosea akatupwa. Mwanadamu huyo anakuja kumpiga shetani kwa nguvu aliyopewa na Mungu. Alafu Mungu anamwambia mwanadamu, ikitokea umemshindwa huyu shetani, na kuchukua wewe uliyemshindwa huyu shetani na kuchoma pamoja na shetani milele kwenye moto. Naomba unijibu, kosa la mwanadamu ni gani? Mwanadamu amekosea nini? Bifu ni la shetani na Mungu, mwanadamu hahusiki. Huyu shetani ungekuwa na uwezo kumaliza vyovyote vile. Umemleta mwenyewe kwenye mazingira yangu. Na unajua ana nguvu kuliko hata mimi. Na yeye umempa hii dunia ndo ya kwake. Ukampa awe mfalme wa dunia aitawale. So mimi niko hapa. Na unajua mimi mwanadamu tu, nimeumbwa tu kwa mfano kwa sura yako. Kama tu hataki kukosea wewe Mungu, vipi kwa baadaye mimi mwanadamu wa kawaida jamani? Alafu sasa okay, unaniambia tunaungana mimi na wewe tumpige. Naungana na wewe tumpige, ikitokea amenizidi nguvu mahali, hummalizi shetani ambaye ndio tatizo. Mimi nakupenda bwana. Ile jamaa ananizidi nguvu, unanichukua mimi na huyo adui yako ambaye yeye ndio mwenye matatizo. Mimi sikuwa na tatizo kama sio yeye. Unanichoma pamoja naye milele. Kosa langu ni gani? Vinaingia, vinawazisha. Vinatesa eh? Kwa sababu lakini kwamba kwa lugha nyepesi huyu Mungu ni katili sasa. Yaani kwa nini mimi uniingiza kwenye kesi ambayo sipo, kwenye bifu ambalo mimi alinihusu? Yaani sasa na wewe unakuta watu wanapigana pa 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 wanapigana. Unasema jamani achaneni sasa. Na unaunganishwa wote wawili wanakushambulia, wote wawili wanakushambulia. Shetani anakuambia nisikilize mimi, wewe na mimi. Mungu naye njoo kwangu. Sasa Mungu una nguvu sawa za kumshinda huyu jamaa. Lakini mimi sina nguvu na kutegemea wewe. So kama nakutegemea wewe kuna mahali nikikwama, huyu jamaa lazima atanishinda. Simalize tu moja kwa moja mimi nibaki na wewe tu milele. So manake hapa Mungu amekuwa katili fulani hivi. Umeelewa mfano eh? Bana. So huyu Mungu na kitu ambacho ametukosea sana. Kama tukiishia kwenye level hii ya uelewa. Ndugu zangu, sijasema Mungu ni katili kwa maana ni katili. Nimesema tukiishia kwenye level hii ya ufahamu huu ulioutoa, tutamwona Mungu kama ni katili. Kwa sababu mwanadamu hana ugomvi na Mungu. Hata hajamkosea Mungu, shetani ndio chanzo. So na Mungu alikuwa na uwezo kumaliza shetani, mambo yakaishia hapo. Lakini anaendelea alafu ananiambia mimi niungane naye, nitumie nguvu zake kumpiga. Na bado nikimshinda hasemi nguvu zake ndio sababu. Anasema mimi ndio sababu. Alafu ananichukua mimi na pamoja na huyu, anaenda kutuchoma milele. Yeye anabaki salama. Wakati ugomvi mimi sina. So nikienda kwa shetani, shetani hivi mimi nimekukosea nini jamani? Kwa nini unanishawishi? Hana cha kuniambia. Ananiambia tu sikutaka kukaa mpweke na nataka kampani.
Wasi.
Nataka kujua shetani alishawishi. Okay. Kwa hiyo shetani amefanikiwa kuchukua moja ya tatu.
Yes.
Moja ya theluthi, moja ya tatu ya malaika. Wakamwacha Baba Mungu. Malaika, brother, malaika ambao hana mwili, ambao hawatamani wanawake, ambao hawatamani pombe, malaika ambao hawatamani wanawake. Wakamsikiza mwamba, wakaelewa somo. Vipi mimi jamani, kijana wa watu ambaye nikiona hips na pagawa? Si ndio? Baba, ukiona kifua kimebustiwa hapo unasema, Mungu wangu, hii ni maziwa ni matunda. Wewe mwanadamu wa kawaida wewe, ukiona unasema hivyo au usemaje wewe? Mwanaume kamili useme. Kuna mwanaume ambaye aseme? Wewe useme, wewe ukiona useme Mungu umeumba useme.
Yeah.
Unasema mashallah. Si ndio? So kama tu malaika ambaye hashawishiki na maziwa, hips, paja, hashawishiki na urembo, macho kurembua, hashawishiki. Lakini amemwamini nani? Shetani. Vipi mimi jamani, mwanadamu tu mimi ambaye ni mavumbi tu jamani. Vipi mimi Mungu unanionea hivi? Ina make sense? Inatafakarisha eh? Rudi sasa nikwambie kitu. Sasa basi, Mungu huyu ni mtaalamu sana. Ufahamu wake uko juu sana. Aliyajua haya. Akajua mwanadamu ni kweli mimi nina bifu na shetani, lakini nikikuachia hili bifu hautoboi. Cha kufanya mimi nakuja kummaliza huko duniani, alafu nakuacha wewe sasa udi na mimi tu. Ukiamua kumfuata ni umeamua wewe, sio lazima kumfuata, ni umeamua. So Mungu akaamua kumtoa mwanae wa pekee, aitwaye nani? Yesu. Maana ni Mungu mwenyewe alikuja kama mwanadamu. Na Mungu mwenyewe alikuja, ni yeye mwenyewe, kwa sababu vita ya Mungu na shetani haijaisha. Ilianzia mbinguni wakamalizia kule. Lakini bado alikuja akamdanganya mwanadamu, Mungu akamfuata huku tena bustanini. So dunia ni kama bustani. Mungu akaja akamchukua shetani, akampiga kuku kaka kiki kuka keko kaka ki eka kwa chini. Si ndio? Akamtoa duniani. Akampiga mpaka huko chini kuzimu, akamwacha huko. Na bado akaenda akamnyang'anya funguo za nini? Za mamlaka. Na akasema hizi funguo za mamlaka, hizi funguo za mamlaka nakupa wewe mwanadamu. Sasa kuanzia leo una kazi moja tu. Ili sio jamaa sikushinde, kaa tu na mimi basi. Kaa na mimi tu. Usifanye ambayo yeye anataka uyafanye. Yeye kaa na mimi. Mimi nishamshinda, achana naye, usidili naye. Achana naye. So wewe dina nani? Na mimi. Wewe kazi yako ni moja tu, Mungu anatakaje? Fanya ninachokitaka mimi, ndio pona yako. Ukifanya ambayo mimi sijakuagiza, tayari automatic umejiendea aliko. So kuto kuwepo kwa nuru ni kuwepo kwa giza. Kuto kuwepo kwa giza ni kuwepo kwa nuru. Hakuna namna unaweza kuwa na kitu ambacho sio giza, sio nuru. Haiwezekani. Ndio maana utasema kuna giza kidogo, kuna nuru kidogo. Hawezi kusema hakuna giza, hakuna nuru. Huwezi kusema hicho kitu. So kumbe shetani hana nguvu yoyote kabisa. Nguvu ya shetani ni ile unayompa wewe. So kanisa la askofu yoyote, kanisa la nabii yoyote, mpaka hapa kwetu, kama watu kwenye maombi yao wanamtaja shetani, wao ndo wamemkaribisha kwenye hilo kanisa, ila shetani hakuwepo. Kwenye Biblia yako unaisoma, ni wapi ambapo Wakristo walikusanyika wakaanza kumkemea shetani? Shetani toka. Kuna sehemu mbali na kwenye mapepo, kuna sehemu nyingine yoyote? Niambieni Wakristo basi ndugu zangu, kuna sehemu yote ambapo Wakristo wanakusanyika kwenye Biblia tunaona mitume wamekusanyika pale, kazi ni moja tu jamani, shetani amefunga ajira zetu, shetani amefunga biashara zetu, shetani amefunga ndoa zetu, tumshambulie shetani. So unaanza, shetani achia ndoa yangu, shetani achia biashara yangu, shetani achia elimu yangu, kwenye familia yetu hakuna watu waliotoboa, shetani wazuie wasitoboe, mimi kuanzia leo natoboa kwa jina la Yesu. Huyu shetani anayemfufua ni nani? Nani anayemfufua? Ni wewe. Si ni wewe unavyokuwa unamuita? Nani aliyekuambia amefunga biashara yako? Nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia amefunga ndoa yako? Nani aliyekuambia? Jamaa mwenyewe hayupo duniani, hafanyi kazi, funguo zote za mamlaka hana. Waliobaki ni mapepo na hao malaika theluthi. Hiyo theluthi iliyobaki ndio wako duniani hapa. Ndio wanakudanganya ukizini hapo hamna atakayekuona. Mbona Mungu hakuoni? Mbona baba yako hakuoni? Mbona nabii hakuoni? Ndio hao. Hamlili nao mapepo. Na hayo mapepo hayaingii ndani yenu kwa lazima, yanaingia kwa tabia zenu. So mmebaki kukomaa shetani katika jina la Yesu. Ewe shetani, iache Tanzania. Nani kakuambia shetani ameshika Tanzania? Shetani ameshika Tanzania, yani shetani amepewa dunia nzima. Yeye ni baba wa dunia hii, ni Mungu wa dunia hii. Alina Tanzania kweli?
Shetani anadilije na Tanzania wakati yeye ni baba wa dunia hii yote, kapewa yeye. So ukubwa huu wa dunia wote ni wa kwake. Alafu aiache dunia adili na nani? Na Tanzania. So ninyi mnapomtaja shetani kanisani, mnapomtaja ninyi ndo mnamuita aje? Na mnamuita kwenye akili zenu, wala haji kwa sababu hana uwezo. Shetani nakutamkia kuanzia leo, achia huduma yangu. Shetani, huduma ni yako, ni ya Mungu. So shetani anapata wapi nguvu ya kushikilia huduma? Mtumishi kabisa umekomaa, Bwana, kuanzia leo kuza huduma yangu Bwana. Uliona wapi kwenye Biblia wenzako wakiomba huduma ikue? Wenzako walienda kuhubiri injili, watu wakaelewa injili. So ukiona huduma haikui, injili yako haijaeleweka. Mimi siwezi kuomba hapa eti tuombeeni huduma ikue. Tunaombaje huduma ikue? Unaombea huduma nani anayezuia isikue? Anayezuia isikue ni nani? Ni shetani. Shetani anafanya kazi. Ofisi yake iko wapi? Tukamtembelea ofisini kwake. Yuko wapi? Kuzimu. Na Yesu akasemaje? Imekwisha. So shetani tunamchukua sisi kutoka kuzimu kwa mawazo yetu na kumleta. Ujinga wetu ulionao ndio tunasema ni shetani. Yaani li mtu halisomi, livivu, halijui namna ya kusoma vizuri kwa wakati, likifeli nasema shetani na vita katika elimu yangu. Acha ujinga wewe, ni akili yako ndogo. Huna vita yoyote. Mbona biashara yangu haiendelei? Tafuta elimu ya biashara wewe, huna elimu. Mbona ndoa yangu shetani imeshikilia? Shetani hivi, shetani, nitaongea maneno makali bure hapa. Shetani ana sex. Mnijibu basi, shetani ana sex? Sasa anashikilia ndoa yako ili iweje? Atalala na mkeo? Na jini mahaba, achana na ujinga. Umeangalia ma ex ndio nakuzunguka kwenye kichwa chako, ndio jini mahaba unayemwaza huyo. Mbona sana lala kabisa nisi kama nafanya kitu. Ndio unafanya kitu na mapepo. Kwa sababu uliangalia ma ex. Macho ni mlango. Unaweza kaingiza jambo jema au baya. Mtumishi, mimi sijai kuangalia ma ex, lakini naota nafanya mapenzi na kwenye ndoto. Ulisikiliza ujinga siku moja. Kuna kitu tu ulisikia. Mbona hujui kuota uko benki unahesabu hela? Yaani walokole mimi mnanitia hasira. Mna limungu likubwa ambalo halipimiki. Limungu ambalo halipimiki kwa ukubwa wake. Na akiwepo sehemu ni nuru inatawala. Alafu ashakwambia wewe Krivaskoko pakagagados. Amekwambia wewe peke yako ni nuru ya nini? Eti nuru ya ulimwengu. Yuko bize. Shetani kuanzia sasa atoka mbele yangu. Shetani kuanzia sasa achia nje. Huoni Paulo akikemea shetani? Unaona shetani Paulo akikemea mapepo. Mbona kuna kipindi Yesu alimwambia rudi nyuma yangu ya shetani? Alikuwa hajamaliza kazi ya msalaba. Baada ya kumaliza kazi ya msalaba ulisikia kidini na shetani. Paulo yuko gerezani. Jamaa asemi, Baba, katika jina la Yesu naomba unipe mamlaka, shetani anitoe hapa. Anasema Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Eti mimi niko na Mungu Baba. Yaani nyewe Wakristo ni washenzi sana. Tanisamehe, ni washenzi sana. Mimi niko na Baba Mungu huyu hapa, tunaongea. Baba, mimi ni mwanao. Kuna mambo nataka nifanye hapa duniani kwa namna ulioniwezesha, kwa akili ulizonipa, kwa mamlaka ulionipa. Nataka nitembee kwenye viwango ambavyo wewe Mungu vitakupa heshima. Watu wakinitazama mimi na viwango hivi watasema wanakutaka wewe. Naomba unipe nguvu ya kufanya makubwa. Alafu katika ile mazungumzo unasema shetani toka, achia uchumi wangu. Mungu anajiuliza huyu jamaa si tushamalizana naye huyu. Mbona alishamshindaga? Mbona mimi najua hii bifu haikuhusu wewe. Hii ni ya kwangu mimi na yeye, nishakushindiaga. Nilivyomtupa huko akaja huko akakudanganya, bado nikaja huko duniani nikamshinda vile vile. So wewe ukija kwangu usimtaje umwehu, achana naye. Wewe deal na mimi tu. So maombi yako toka yanaanza mpaka yanaisha ni Baba, katika jina la Yesu nasogeza maisha yangu mbele zako. Natamka nuru kwenye maisha yangu, natamka ushindi kwenye maisha yangu, natamka kupenya kwenye maisha yangu. Hakutakuwa na magonjwa kwenye mwili wangu wala kwenye familia yangu katika jina la Yesu. Kila giza liloko mbele yangu sio shetani. Giza inaweza ikawa ni ukosefu wa maarifa, ukosefu wa hekima. Kila giza liko mbele yangu kuanzia sasa natangaza nuru kuwepo hapo.
Amen, amen.
So mnayemtaja sana kwenye maombi yenu ni shetani kuliko Mungu. Alafu mnategemea muone matokeo, na ndio maana mmefeli hapo mlipo. Mimi siwezi kuomba eti shetani, shetani. Mtu ambaye Yesu alishampiga, funguo amemnyang'anya, hana mamlaka, alafu akasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Anayeongea hivyo nani? Ni Yesu. Alafu anasema mbinguni hakuna mapepo, hakuna shetani, hakuna magonjwa. So hii mamlaka mbinguni haina kazi. So atakayeniamini mimi nampa hii mamlaka. Anapenya penyaje mtu mwenye mamlaka? Kama upepo uvumavyo, hamna anayejua unakotokea wala unakoelekea, lakini watu huziona ishara. Ndivyo mnavyokuwa na nyie. So Kati ya familia ambayo hamna wanaofanikiwa, unaibukia tu wa.
Amen, amen.
Mimi na kiburi cha kiroho cha kusema mimi ni nuru kwenye familia yangu. Kwa sababu najua naingiza nuru, ni majibu ya familia yangu, ni fahari. Familia yangu ikiwaambia nina Mungu, kuelewa, kwa sababu kweli naangaza kwenye giza. So mimi naongea na Mungu. Kumbuka mfano wetu ulikuwa ni Mungu, si ndio? Mimi naongea na Mungu hapa. Na Baba Mungu, niko mbele zako. Kuna namna sina hekima, namna ya kuendesha biashara, sina hekima, namna ya kuendesha ndoa, sina hekima, namna ya kuendesha mambo. Naomba unipe hekima, nisemeshe nini cha kufanya. Kwenye mazungumzo haya matamu namna hii kati ya mwana na baba. Si ndio? Kati ya mwana na baba unamuingiza adui wa Mungu. So ukishamuingiza adui wa Mungu, maana yake unamkumbusha Mungu mtu ambaye alifanyaje? Alimuasi. So ukishamuingiza adui wa Mungu ambaye alimuasi Mungu, si ndio? Na kumbuka Mungu hajamtosha kwa sababu alikuwa hampendi, alikuwa anampenda. So ukimleta adui kwenye mazungumzo kati ya wewe na Mungu, maana yake unamkumbusha Mungu mapigano kati ya yeye na alichokiumba. So Mungu hakai, Mungu anaondoka. Ndio maana sasa mmebaki kwenye mazungumzo tu kila siku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, shetani acha ndoa yangu, shetani acha biashara yangu, oh na kukanyaga, oh umeelewa vizuri? So shetani hahusiki kwenye mazungumzo yako. So mlokole yote anayetaja shetani, naumwa, naomba niombee, naumwa, huna mamlaka. Kwa mtu anasema hivi, mtumishi hujui maandiko. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na kwa uwezo wa nguvu mpate kuzipinga hila zote. So hatumpingi shetani, ni hila. Hizi hila zinakujaje? Kwenye mawazo huku, kwenye ufahamu huku, kwenye mawazo. Shetani ndo anakuzuia usifanikiwe. Hila. Na katika kila elimu inukao kinyume na elimu ya Mungu. So mtu akwambia hivi, ndo shetani mwenyewe, lakini ni kwa njia ya mahila. So usipigane na shetani katika jina la Yesu. No, no, no. Ingiza elimu tu. Ikishaingia huko umeshampinga. Mpingine shetani naye. So usipingane na shetani katika jina la Yesu. Hivi kuna walokole leo narudia, ukimtoa shetani kwenye maombi yao, wasimtaje shetani, wasikanyage, wasibomoe, wasivunje, wasitumie mapanga, wasimkate kuwili, wasitumie mabomu ya rohoni, fire fire, waambie omba, hana maombi. Ataomba nini sasa? Kwa sababu amezoea akianza tu, Baba katika jina la Yesu nakuja mbele zako na kamata mamlaka ulionipa dhidi ya wewe adui shetani. Kwa kila Jumapili wewe unampiga tu, haishi huyu jamaa. Leo unakata mikono, kesho imeota tena. Siku nyingine unakata viuno. Shetani ana kiuno jamani, shetani ana mwili jamani. So shetani anakaa kwenye nini? Kwenye mawazo yetu, kwenye macho yetu. Yaani sema shetani anakaa, simaanishi shetani shetani. Yaani anakutumia wewe mwenyewe kwa njia ya mawazo tu. Unawaza. Kwa mfano mimi niko hapa, nawaza ibada iishe, niende nyumbani, nichukue simu yangu, nichate na mpenzi wangu. Ni nini hayo? Ni mawazo. Haya, tuende Mungu kuomba, shetani kuanzia sasa achia mawazo yangu. Wewe acha ujinga kuwaza hayo. Ndugu zangu, naombeni niwaambie, hata kama nikiongea kwa lugha zote za malaika, kama bado hamjafikia level ya ufahamu wa kuelewa mambo makubwa haya ya kushangaza, mtaendelea kuniona kama mimi naongea lugha ambazo hazieleweki. Na ndio maana nisha kusema Mungu wa mbinguni, na